Yaani watoto nishawachoka tayari. Yaani nimewachoka hao watoto. Haiwezekani wao kila siku wao, kila siku wao. Yaani unapiga hili wanasema wanafanya hili, unapiga hili wanafanya hili. Hawa watoto kweli hao wana akili timamu hao? Eh? Yaani hadi unga, kwa tuma unga wanakaa masaa matatu manne. Hivi ingekuwa wote watoto ndio hivi hivi duniani. Hii dunia kweli ingekuwa hii? Kwa hiyo wazazi mzae muwaone hao watoto. Sio kwa watoto hawa. Sasa leo wataniambia vizuri. Leo nataka waniambie vizuri walikuwa wanafanya nini njiani. Na wanajua fika mimi mwenyewe na vidonda vya tumbo vinanisumbua. Saa 10 tangia saa 5. Mbavu zao hao. Yaani bora mara 10 ufunge hata mshipa unaweza hata kutulia, lakini sio kwa watoto hao. Mara 10 lakini sio kwa watoto hao. George. Niambie. Ah, nipo nyumbani ndugu yangu bwana. Sasa subiri kwanza kidogo. Kata simu kwanza. Subiri kidogo. Ah. Waangalie sura zao vile. Mnaweza mkaniambia muda wote huo mlikuwa mnafanya nini?
Tulidondosha chenchi.
Eh?
Tulidondosha chenchi.
Yaani kiurahisi kabisa mnaniambia turudisha chenchi. Kwa hiyo mimi mnaona mimi mnaweza mkaniogopea nyinyi? Au nyinyi mnaweza mkafanya jambo mimi ambalo mnaweza silifahamu? Muda gani mimi tangia nilipotuma nyinyi mpaka sasa hivi mlikuwa mnafanya nini? Niambieni ukweli nisije nikapiga bakora. Mnanijua.
Unatafuta hela.
Roma unanifahamu vizuri. Budu mnanifahamu vizuri. Nimetuma hapa saa 5 mwende mkachukue unga. Mpaka sasa hivi naenda saa 10, 11. Ndio mnarudi sasa hivi. Mlikuwa mnafanya nini nyinyi watoto? Eh? Mbona mnataka kunifanya mimi nifanye jambo hapa dunia mzima ije kunishangaa. Ulimwengu mzima uje kustuka jambo ambalo nataka niwafanyie nyinyi. Mmenisahau eh? Uonga kwa wapi? Hebu ingia ndani kwa nisije nikapiga bakora hapa sasa hivi. Mnaenda ndani mko. Na musonge ugali uko sawa? Angalia vichwa vyao hivi. Yaani watoto wenyewe hata sema kupiga yenyewe sioni. Mnataka kunipa lawama tu. Kisa tu nimewachana na wazazi. Yaani ingekuwa nyinyi watoto yaani hey, simalize maneno.
Kichwa.
Umefanyaje? Umefanyaje? Umefanyaje?
Kichwa.
Tumsubirie kaka arudi tupige hospitalini tukupeleke.
Aya.
Aha. Niambie rafiki yangu, nimeitikia wito wako.
Kipara,
Naam.
nimekuita hapa ndugu yangu na matatizo. Na sio matatizo madogo, yani matatizo makubwa. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa nifanye nini.
Yamaliza unanishtua kidogo, moyo wangu unaenda mbio.
Mbona unajua mimi na ndugu zangu wawili,
Nawajua wale.
Roma pamoja na mwenzie yule Budi.
Nawapata vizuri. Nini shida?
Hizi siku mbili tatu hizi, au niseme wiki hii yote inaisha hii, Roma mimi simuelewi kabisa.
Ndio yule mkubwa mkubwa yule au?
Yule mkubwa. Yaani nimekuwa ni mtu wa matukio, mtu wa matatizo, ni mtu wa yaani kuna vitu vinatokea, yani nashindwa hata kuelewa. Mara nakuta yani aumwa kichwa, mara ni haeleweki, yani matatizo ni matatizo. Na sielewi shida ni nini.
Anafanya kuumwa kichwa tu basi au mautundutundu yake yale tuliyazoea huko nyuma.
Kiukweli mengine nashindwa kukuelezea. Lakini ni yani vitu vya ajabu ajabu vinatokea ndani humo, ni sante moja usiku tunalala naye, lakini unakuta ukiamka usiku mara simuoni, mara ni sielewelewe, mara unamkuta huko chini, mara ni vitu vya ajabu ajabu kabisa na. Sasa mimi sielewi shida ni nini, au hii labda itakuwa kutokana na labda wazazi wetu walipofariki, hatujaenda kufagilia muda mrefu, au labda mizimu ndio inafanya hivi.
Hiyo nao pia inaweza kuchangia. Mara ya mwisho kutoka makaburini lini?
Ah, kwa kweli ndugu yangu ni muda mrefu sana.
Hiyo nao pia inaweza ikachangia, ila sasa hivi pia kuna michezo ya ajabu, tusiamini sana kuhusu mizimu na nini. Sasa hivi michezo ya ajabu imetawala sana huko mitaani, maana hata mtoto wa jirani yangu naye alipata matatizo kama hayo hayo, ila sema sijapata kujua kapona pona vipi, maana sasa hivi naona katulia kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo itanipasa tena kwenda kumuuliza, nikipata majibu kule basi nikuletee wewe, lakini kwanza kama vipi tufanye hili kwenda kuangalia usafi usafi nini kwenye makaburi ya wazazi wenu.
Mimi hapa naona kwanza, bwana Kipara, cha kwanza hapo kwanza twende makaburini tukaombe wazee, pia tukafanye na usafi.
Hiyo
Huenda tutapofanya hivi mdogo wangu Roma anaweza akatulia, kwa sababu unaona simuelewi, yani maruani sio maruani, mashitani sio mashitani, kichwa muda wote anaumwa kichwa, yani muda wote anachemka kama vile unajua jiko la gesi, jiko la gesi lile ukiweka sufuria kamaji linapochemka, yani ndio kichwa kinachemka kama vile yani, na sielewi shida ni nini.
eh, hiyo hatari hiyo.
Lakini kwa kuwa umesema kwamba tuanze kwanza hili,
Anza kule. Baada ya hapo mimi nitakupa majibu nikitoka hapa nikienda kwa jamaa nikamuulize, maana jirani yangu sio mbali, nitamuuliza, akinipa majibu nakuletea wewe juu.
na unavyoona hii nyumba umeona hao tumewapangisha wote wamehama, yaani kwa shida za huyu Roma hao nyumba zote hizo wamehama. Ninavyokuambia, yaani hapa nipo sina shilingi 100, wote wamehama.
Ishakuwa tatizo, ishakuwa tatizo, inabidi tufanyie kazi kabisa mapema. Yupo wapi?
Basi sasa hivi sijui nikalala humo ni hata sielewi, sio nimecheza.
Basi sawa rafiki yangu, maana Kuna sehemu nitaka nikielekee pale nione kama naweza kupata chochote kitu, si unajua. Sema hapa nilikuwa nina kefu ngapi hapa, tunaweza kugawana kidogo hapa.
Ah, nashukuru sana.
Chukua hata hii buku hapa.
Yaani hapa nikapata hata dagaa.
Na wakati mwingine
Maana humu ndani umeambiwa unga tu. Yaani kama umeniokoa ndugu yangu.
Sema hivyo, usijali, umesha kusaidiana, unajua tena.
Yaani kuna unga tu umo. Yaani umefanya la maana. Ah, basi. Basi haina shida ndugu yangu.
Usijali tu.
Ah, basi tutawasiliana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutakamilisha kila kitu.